Ningetaka nikujulishe kama wewe una mambo mazuri ambayo inavutia wengine, ila wakati mwingine kunakuwa udhaifu ambayo unachukiza wengine. Maisha ya mwanadamu iko na mambo mengi. Utakuta wewe unachungua familia zingine na kuweza kuwachunguza, kuwacheua, wakati wewe familia yako iko katika matope. Vivyo hivyo uko mjuzi kwa kuchungua maisha ya wengine, lakini ukiangalia maisha yako wewe mwenyewe uko hovyo. Ukiona watoto wa wenzako wanapita, unasema kwa nini anakawia, anachelewa kuolewa? Na wakwako wamoja hawajaolewa na wengine kwenyewe wameolewa, wanaishi hovyo. Utaona watu wengine, kazi ya watu wengine, anatumikaka wapi, anafanyaka nini, hiyo maisha anaipata namna gani? Kwa uchunguzi uko wa kwanza, lakini baadaye bakikuchungua wewe batakuta hata kazi yako haifai. Basi hii inataka kusema nini? Kuna mezali ya Kiswahili yenye kusema hivi: mkuki mtamu kwa nguruwe, lakini kwa binadamu unafanya nini? Uchungu. Usisahau kujua neno la Mungu linasema nini. Kile usichotaka kutendewa nawe usimtendee jirani, na ndio utakatifu. Kwa hiyo epuka kwa mambo ya watu wengine. Unasema nipe kiti nikae, lakini inapofika kwa ajili yako unakuwa na wasiwasi, unasema mseme basi mbio mbio. Na hii unaona habari mbaya ya watu wengine kurezo sosio, unaizagaza, unaisambaza, lakini wakati habari zako zitafika utaikalia na hautataka watu wajue. Hii ni ubaya ambao unaharibu ulimwengu leo.